Kutokana na mapokezi ya wanafunzi kwenye tamthilia ya Mchongo, ambapo wasanii wa tamthilia ya Mchongo walikuwa kuitembelea shule ambapo wanafunzi walipokea kwa mapokezi makubwa. Nikizani umeona kabisa na vile ambavyo inavyoendelea. Kwa hiyo wasanii ambao walikuwa kutembelea wanafunzi hao, tunamwita mmoja baada ya mwingine ili kupata ambazo ni habari ambazo zilizo nzuri na kujua mapokezi yao, wao wamejisikiaje kutokana na mapokezi ambao wanafunzi walionyesha upendo kwao pia. Shani, mambo?
Poa mzima.
Fresh, uko poa?
Ah, mimi niko poa kama juzi tu.
Pole na mizunguko ya leo.
Ah, se. Ona libuti hili. Ilibuti kubwa lakini lilitaka kung'oka hili.
Vipi mapokezi ya wale wanafunzi? Ulikuwa unatarajia?
Ah, mapokezi nimeshukuru sana, nimefurahi. Watoto wameitika, wanasema wenyewe wameitika. Watoto wana roho nzuri, unajua mtu akikushangilia ana moyo eh. Watoto wana roho nzuri, wanatupenda na sisi tunawapenda, wametupokea vizuri, ni wengi kwa juhudi, kwa sababu wanafuatilia mchongo. Mchongo unaburudisha, unaelimisha, unachekesha, kila kitu kimo. Upo dada? Kwa hiyo watoto wametupokea vizuri. Yaani mimi nimependa ile, alafu nawapenda sana.
Na je, bado malengo yako kabisa tunasogea sogea ambapo kuna malengo au bado kabisa tujafika?
Malengo
Malengo yako kwenye uigizaji. Umefika au bado kabisa ndo safari na
sasa tuache unafiki. Watu wanasema alhamdulillah. Yaani unaambia usiposhukuru hata kikubwa huwezi kushukuru. Mimi hapa nilipofika nashukuru na imani, natamani niendelee nizidi kuwa mbele mbele zaidi, nifanye vitu vikubwa, watu wa fly wa enjoy, umeelewa eh? Ehe, natamani sana iwe hivyo. Na hapa nilipofikia nashukuru. Kwa sababu mimi sijawahi kutokea sehemu eti watu wakakurupuka wengi. Hamna. Safi.
Kwa hiyo leo umeona kabisa kiroho safi.
Nimeona mchongo kama inafanya vizuri, watu wanafurahi na mimi mwenyewe wamenipokea vizuri kama Shani. Yeah.
Shani, waambie watu, watazamaji, director na wengine pia ambao wanaendelea kufanya hii, inaendelea kama walivyosema kina Noma, wanasema kuwa msimu wa 3 umeisha, tunaingia msimu wa 4 tunaanza soon.
Watarajie tu kufuatilia kuangalia msimu wa 4. Ijumaa nadhani msimu wa 4 ndo unaanza, waendelee kufuatilia, yani wasipoteze muda. Yani usipoteze muda kwenye story, poteza muda kuangalia mchongo, au sio? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vitakufanya wewe kwenye maisha yako uenjoy, unaelimika. Kama una matatizo ukiangalia mchongo kuna vitu ambavyo vinakugusa. Basi hivyo yani.
Asante bwana.
Ah, mimi mwenyewe nashukuru pia.
Ya, wewe ni bado tu ni hayo ni mapokezi mbalimbali na watu ambao walikuwa wanatembelea wanafunzi, na pia ni kutokana na mapokezi ya wanafunzi wamepokeaje na watu walioenda kupokelewa walikuwa ni wakina nani. Naam, kama ilivyokuwa ulivyoona, ambapo ni mapokezi yalikuwa makubwa ya wanafunzi walivyopokea, ni ambapo ni waigizaji wa tamthilia ya Mchongo wakiongozwa na director Aredi. Kwa hiyo umesikia na wanafunzi mapokezi yao yalikuwa makubwa sana, walivyomuona Mima, walivyomuona Bimzungu, walivyomuona Norman. Kwa hiyo watu wamefurahi, wanafunzi walifurahi, na kama ulivyoona walikuwa hawataki hata kutoka kabisa. Kwa hiyo no, na sisi kama kina nani, Star Station Media Pro, kwa nini tusifanye hatua moja mbili ili kujua mapokezi yao yalikuwaje, yeye alijisikiaje? Je, Mima alitamani kabisa, alikuwa anatarajia atapokelewa hivyo na watoto pamoja na walimu pia? Kama ulivyoona wote walikuwa wanashangaa na wote walikuwa wanapenda kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. Mima saizi.
Kwa kweli kwa yale mapokezi mimi kwanza mwenyewe yani ile pressure juu juu, maana sikutegemea. Tangia nimeanza kuigiza igiza, lakini kwa leo sikutegemea kabisa kama nitapokelewa vile au tutapokelewa vile. Kwa kweli naamini kwamba mchongo umebamba. Umeona eh? Mimi nafurahi sana na nitazidi kufurahi kama tunatembelea kama hivi tunavyoenda shule mbalimbali kuangalia. Ina maana wanafunzi ndio wadau wetu. Unaona? Si wanafunzi tu pekee. Ni yani tuseme wananchi ndio wadau wetu. Sasa kwa mimi kwa hili jambo kwanza la kusema kwamba twende mashuleni tutembelee wadau wetu, kwa kweli kwanza nilifurahia, na nilipofika kule yani ndo moyo ukazidi kufurahi, yani karibu upasuke. Yani sikutegemea kabisa kwamba mimi Mima watakuja kunilaki kwa namna ile. Kwa kweli nimefurahi sana.
Na umeona labda mapokezi, yani labda kitu ambacho ulikuwa nakitegemea ambacho hakijafanyika.
Kitu kilichotokea ambacho mimi sikutegemea kama kingefanyika. Kwanza mimi ni mkazi wa hapa hapa Kigamboni. Nitegemea labda ni mazoea tu ya mtoto mmoja mmoja, labda watasema ah, huyu tunamjua, unaona? Lakini kwa kweli imenipa changamoto leo, hata jinsi ya kumwangalia nani nani sijui, kwa vile walivyotupokea. Yaani sikutegemea kweli kama kingefanyika, lakini kimefanyika. Wote wameniona mimi machoni kwao kama kitu kipya kwao, na kizuri kwao. Kwa hiyo ninashukuru kwa hilo.
Tunashukuru pia. Kutokana na mapokezi ya wanafunzi, watoto wa shule waliopokea mchongo pamoja na wasanii mbalimbali maarufu kwenye tamthilia ya Mchongo, ambapo ni Bimzungu, Mima, Norman na watu wengine. Tumeona tuongee na Norman tumuulize kuhusu mapokezi hayo ya watoto aidha wanafunzi yalikuwaje? Je, aliyatarajia? Na watu wengine ambao mapokezi yao yamekuwa ni makubwa zaidi. Mambo uko poa?
Safi, niko poa kabisa.
Vipi mapokezi ya leo ya wanafunzi ulikuwa unayategemea au yamekuongezea nini kwenye mwili? Yani umejisikia nguvu kiasi gani?
Kwanza mi kabisa, kwanza amenipa nguvu kwa sababu unaona kabisa kitu ambacho nakifanya jamii nakipokea na wanaelewa ni kitu gani ambacho nakifanya. Kwa hiyo ninashukuru Mungu, nimefurahi. Ya, lakini ni kitu ambacho pia nilikuwa nakitarajia kwa asilimia kadhaa, kwa sababu ni mwitikio ambao tumekuwa tukiupata karibu kila siku, hata tukiwa tunakuja kushuti, ni tumekuwa tukipata mwitikio hasa wa wanafunzi mashuleni na nini, kwa sababu nahisi ndio wadau wakubwa, ni wadau mojawapo wakubwa wa hii tamthilia yetu ya Mchongo. Ya, kwa hiyo ni kitu ambacho mimi binafsi kimenipa furaha na ya.
Na unawaambia nini watazamaji na mashabiki zako ambao wanaopenda tamthilia hii na wanaendelea kuifuatilia?
Mimi naambia kwamba wasiache kuendelea kufuatilia kwa sababu mambo mengi mazuri yapo kwenye Mchongo na hata baada ya Mchongo, hapo Mchongo ikiisha. Lakini ya wenyewe wameona kabisa vitu ambavyo tumeandalia toka msimu wa kwanza na sasa hivi ni msimu wa tatu. Ya, tukikimbilia msimu wa nne nafikiri. Ya, kwa hiyo wenyewe wamejionea mambo mazuri tuwaletea, burudani ya kutosha, ya elimu ya kutosha. Kwa hiyo wazidi pia kutegemea mambo mazuri kutoka kwa Norman, kutoka kwa Bimzungu, lakini pia kutoka kwa Nexus Entertainment. Yeah.
Asante, tunashukuru.
Asante sana.
Wewe huyo alikuwa ni Norman wa Bimzungu kwenye tamthilia ya Mchongo na Norman pia wa Mima. Endelea tu kuifuatilia Star Extension Media Pro, subscribe, like, comment kwenye YouTube channel hii ili uwe unapata exclusive za watu, wasanii wako wa tamthilia mbalimbali, waigizaji, wanamuziki. Yaani wewe utakuwa unapata vitu vyote huku kwenye Star Extension Media Pro. Endelea tu kutufuatilia.
Yo yo, ebana, mambo vipi? Naitwa Norman wa Bimzungu, au unaweza ukaniita Carix, au unaweza ukaniita bwana, vyote hivyo vinafaa. Lakini sio mbaya, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Star Extension Media Pro. Na hii ni kwa ajili yako bro. Yeah, asante.